Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni jijini Dar es Salaam imesema wananchi wamekuwa hawatoi ushirikiano wa kutosha katika kuripoti taarifa za kuombwa rushwa ya ngono na hivyo kusababisha matukio hayo kuendelea na kuathiri makundi kama ya wanafunzi wa shule. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa dawati la elimu kwa umma kutoka TAKUKURU mkoa wa Kinondoni Bi Elwiston Makala wakati wa mafunzo ya utoaji taarifa ya rushwa ya ngono yaliyowashirikisha viongozi wa kiserikali, jeshi la polisi na madereva na makondakta wa mabasi ya daladala.
Rushwa ya ngono kuithibitisha sio ngumu. Ugumu tunaoupata ni wananchi na jamii kwa ujumla kukosa ushirikiano katika kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa ya ngono ambavyo wanafanyiwa, pengine ni kwa kuogopa au kuona aibu kwamba mimi nikitoka mbele ya jamii na nikisema kwamba nimeombwa rushwa ya ngono, jamii itanielewaje?
Kama tutakuwa tunafanya shughuli zetu na madereva wa daladala, tunaamini kwamba tutafikia jamii kubwa sana kiasi kwamba jamii itaanza sasa kuelewa kwa upana kuhusu swala la rushwa ya ngono, lakini pia itaanza kujiona kwamba yenyewe inahusika katika swala zima la ulinzi.
Hata hivyo, mmoja wa kondakta wa basi la daladala ambaye ni mwanamke Bi Warda Nasoro, pamoja na kushukuru kupata elimu hiyo, lakini ameeleza kukutana na changamoto ya mmoja wa dereva wa mabasi hayo aliyemwomba rushwa ya ngono ili aweze kupata ajira ya kudumu.
Kwa mfano, dereva anahitaji uwe kondakta wake wa kudumu. Kwa hiyo anaweza akakwambia mimi nakuhitaji uwe mpenzi wangu, nakuhitaji ili tufanye kazi ya kudumu. Kwa hiyo unapoongea kwamba mimi sihitaji hiyo rushwa ya ngono, nahitaji nifanye kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo anaweza akakwambia bwana, mimi utaamsha leo gari, kesho hautaamsha tena.